Leo tarehe 27 Aprili mwaka huu 2019, Dozen Selection tumehudhuria pia misa kubwa ya kumkumbuka mpendwa wetu Ruge Mutahaba katika kanisa la St. Martha Mikocheni B hapa jijini Dar es Salaam. Na kubwa zaidi ambalo linaendelea hapa kanisani sasa hivi ni ibada, lakini ni kumbukizi ya kifo cha marehemu Ruge Mutahaba. Ndugu jamaa na marafiki, wafanyakazi wa Clouds Media Group pamoja na watu wengi tu wamejitokeza kuhudhuria misa hii takatifu katika kanisa la St. Martha Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Mimi ni Vance Latu, sisi kama Dozen Selection tuko hapa ready moja kwa moja na tukupitisha kwenye matukio yote ambayo yanaendelea katika kanisa hili sasa hivi. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram kama Dozen Selection.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili lilivyoandikwa na Yohane. Yesu alipofika Betania, alimkuta Lazaro amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakavyomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana. Tumekusanyika hapa kama nilishasema mwanzoni kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya uhai wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Tunaadhimisha fumbo la imani, fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio tumesherekea katika Pasaka na tuko katika oktavia ya Pasaka. Mama Kanisa Anatualika kuendelea kusherekea kwa siku 50 siku ya Pasaka kama sikukuu moja. Ndipo tunaweza kuona umuhimu wa Pasaka au fumbo hili ambalo tunaadhimisha. Tunatafakari ndugu zangu uhai. Tunaadhimisha siku ya kuzaliwa mbinguni kama watakatifu. Tuna kila sababu kusherekea na kusikukuu au kushukuru Mungu Mwenyezi kwamba ndugu yetu amezaliwa mbinguni. Kwa kila mtu ambaye amezaliwa ana lengo katika maisha yake. Mtu haishi tu hivi hivi, amezaliwa atakufa, hapana. Ikiwa tumezaliwa, Mungu ana mpango yake katika maisha yetu. Kila mtu ana mpango wake, na tunahitaji kuangalia mpango wa Mungu nini katika maisha yetu. Na kwa hiyo ndugu zangu, tuna kila sababu kusema Mungu asante kwa zawadi ya huyu ndugu ambayo ametupatia kwa miaka kadhaa. Hatujaomba, hatujamlazimisha Mungu kumpatia huyu ndugu yako, rafiki yako. Umepewa bure bure. Hakika tumefaidika kupitia yeye kwa vitu mbalimbali, na leo tunaalikwa kusema Mungu asante kwa zawadi yake ya uhai. Mungu tunamwombea ndugu yetu, Mungu amsamehe makosa, upungufu wake, dhambi zake, ili amkaribishe mbinguni. Bwana awe nanyi.
Wote kwa namna ya pekee kabisa ambavyo mmeweza kuonyesha thamani ya urafiki wa Ruge. Shukrani za pekee ziende kwa Isa Batenga na Mheshimiwa January Makamba ambao walifanya kazi kubwa sana kama viunganishi wa familia yetu na marafiki wote wa Ruge. Familia ingependa vile vile kuwatambua wafuatao kipekee kwa sababu walikuwa na mchango mkubwa sana katika kutoa support kwa familia nzima au kwa mmoja mmoja wa familia. Tunawashukuru Dr. Davis, Regina Mengi, Sidi Kikenya, Kikopi Jengo, Elias Lukumai, Kinjenge Mohamed, Noeli, Pastor Seshi, Antipoku Rebangiza, Dr. Katunzi na Dula. Listi ni ndefu sana lakini mtuwie radhi tena kwa sababu hatuwezi kuwataja wote hapa. Tunawashukuru makampuni na taasisi mbalimbali ambao wamefanya kazi na Ruge kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha kipindi chote. Kwa namna ya pekee tunawashukuru Air Tanzania kwa kulipa uzito wa pekee jambo hili na kuhakikisha waombolezaji wanafika Bukoba pamoja na wamiliki wa mabasi ya usafiri ya Al-Shabib, Abud pamoja na kampuni za TBL, Azam, Kilimanjaro, Cool Blue na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine walisaidia kufanikisha zoezi zima la kumlaza Ruge nyumbani. Tunashukuru sana familia nzima ya THT na Fursa kwa upendo walioonyesha kwa mlezi wao Ruge. Tunatambua pigo hilo ni kubwa mno kwenu, tuko pamoja na nyinyi. Shukrani za pekee zimwendee dada Rehema pamoja na Nandi. Mwisho kabisa, shukrani za kipekee ziende kwa Watanzania wote. Mmeonyesha upendo wa hali ya juu kwa Ruge, upendo ambao sisi hatukuutegemea, upendo uliotufariji kwamba ule muda Ruge aliokuwa anatunyima sisi alikuwa akiutumia vizuri kwa kujumuika nanyi katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Kilio chenu kimetukumbusha sote kwamba matendo mema nayo yanaweza kuzawadiwa hapa hapa duniani. Tunawashukuru sana kwa maombi yenu, mapenzi yenu na faraja zenu. Tumeuguza pamoja, tumempoteza pamoja na tutaendelea kushikamana nanyi ili kuhakikisha yale mema yote aliyokuwa anayafanya tunaendelea. Familia ya Ruge, watoto wa marehemu na wazazi wao wamefarijika sana katika kipindi hiki kigumu. Kama ambavyo Ruge alikuwa wa Watanzania wote, nasi kama familia milango yetu ipo wazi kupokea mawazo ya namna bora ya kumwenzi kipenzi chetu. There's only one Ruge. We can't replace him, but we can work together to honor his good deeds. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makubwa ambayo amefanya Ruge Mutahaba kwenye tasnia ya habari pamoja na kufungulia dunia kwa watu wengi, vijana, taasisi mbalimbali. Alitengeneza pia mahusiano na watu wa karibu sana, serikali, viongozi wa serikali na watu wote wa jamii nzima. Tunamaliza hivi na tunasema Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani marehemu Ruge Mutahaba, familia yote ya Ruge Mutahaba, viongozi wa dini pamoja na siasa tumejitokeza kwa kushirikiana. Na sasa hivi ndo tunamaliza. Sisi kama Dozen Selection tumekuletea matukio yote kutoka katika kanisa hili. Nikukumbushe kwamba Mei Mosi, yani tarehe 1 mwezi wa 5, familia ya Ruge Mutahaba pia itafanya ibada kubwa ya kuwashukuru wakazi wa Bukoba. Ibada hii itafanyika kule kwao Bukoba, na hii itakuwa ni ibada kama hii, lakini lengo kubwa ni kumkumbuka marehemu Ruge Mutahaba, kumwombea, lakini pia kuwashukuru Watanzania wote ambao walijitokeza katika mazishi bosi Ruge Mutahaba, kiongozi ambaye alikuwa karibu sana na jamii ya Watanzania. Sisi kama Dozen Selection pia tutaendelea kukupa updates kuhusiana na chochote ambacho kitaendelea kwenye misa kule Bukoba.